Tutaenda uombaji huu, tukaribishe neno. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisima, nipande, nipande milima. Piga makofi pastor. Oh, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisi nipande, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, sina tamaa nikae ni mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, unipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisi nipande, nipande o milima yote, e Bwana unipandishe. Tusimame. Tunasoma Yohana Mtakatifu sura ya 6 47 47 hadi 51. Au tutaenda hadi 53, lakini tutasoma kidogo afu ndo tutaendelea tukiwa chini. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. 47 Yohana 6. Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Amen. Tunaomba. Baba, tunakushukuru wewe Mungu mweza wa yote, na kwa kuweza kutimiza tena kwa mara nyingine unabii wako ambao nabii wako alivyokwenda kunena. Kusema kweli, kutatokea papa wa Kimarekani mwenye asili ya Kimarekani ambaye ataingia pale Vatican Na ambaye atapeleka watu kwenye muungano wa ekumeni ambao utakwenda kudhihirika. Nabii wako akanena hilo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu unabii unapokwenda kutimia unakuwa na mambo mawili. Kwanza, inakuwa kwa ajili ya kuamsha wateule wawe makini, wajipange sawasawa, wasizubaishwe tena na mambo ya ulimwengu, wasipotoshwe tena na maneno yasiyo na maana ambayo yanaweza kuwazuia wasipate ule ufalme. Na pili, Yesu Kristo inakuwa kwa ajili Yesu Kristo ya kuangamiza ulimwengu ambao unakataa neno lako. Kwa hiyo Mungu wetu tunakushukuru, asante Bwana kwa kutimiza hilo. Baba, tunachokiomba ni kwamba haya maneno yasingebaki tu kwenye makaratasi, bali yakaweze kuleta uhai katika maisha yetu yote, katika kusikia kwetu neno na kwa kutupigania katika hatua tulizo nazo katika maisha haya ya Ukristo. Bwana, tuweka yote mikononi mwako, tukiomba Yesu ukaweze kuongeza baraka katika usomi wa neno lako. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Ndiyo, nawakaribisha tena jioni ya leo katika jina Yesu Kristo na kuwasalimia pia. Tunapata nafasi hii kwa neema cha tena tumshukuru Mungu kwa hilo. Na dogo takuchapa. Leo tutakwenda kusikia neno ndogo ya chakula. Tumetoka kusikia hapa Yesu Kristo mwenyewe amesema yeye ndiye chakula. Ndio tumetoka kusikia hapa. Narudilia Yohana 6, Yohana Mtakatifu 6:47. Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Dogo, wewe ndio unaye kumacho mbele. Wewe ndio unaye kumacho. Nikaa kusinzia hapo. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema. Peleka funguo pa.
Mamangu anasoma sana.
Okay. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Amen. Au anasema hapa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Bwana tusaidie sana. Haya ilikuwa ni maneno mazito ambayo Yesu Kristo alienda ambia Wafarisayo wakati alipokuwa hekaluni kule Kapernaumu.
Unatuambia eti kama wewe Yesu, mtu asipokula mwili wako na kunywa damu yako hana uzima wa milele. Namna gani? We, acha hivyo. Mbona mababa zetu walikula mana na walikuwa na uzima tu? Akasema walikula lakini wote walikufa. Lakini mwenye atakula huu mwili wangu mimi na kuinywa damu yangu hatafanya nini? Hatakufa, bali ataishi milele. Tunasikia vizuri? Sasa leo tuko na ujumbe mdogo wa nini? Wa chakula. Hii ndio sura ambayo Yesu alimwambiaga uyafikisha miaka 50. Niseme tuliona Ibrahimu, ndio hii sura hii, Yohana 6. Bwana tusaidie sana. Saa zikawii. Ngoja tusome nabii hapa. Tunatafuta ujumbe hapa. Tunaenda kusoma ujumbe tarajio. Nabii anasema hapa tarajio ya tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 8 50. Aya 25. Tunaenda hapo kwanza 24 hadi 25. Nabii anasema hivi: Eh bien, Siméon était un vieil homme qu'il croyait la parole de Dieu. Vema, Simeoni alikuwa mtu mzee, Ambaye alikuwa anaamini neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Nabii anasema Simeoni ambaye tunayemjua. Wewe ulinao macho hivyo? Wewe. Wewe ulinao macho? Eh? Sasa unasinzia John. Eh? Fungua macho huko. Simama. Eti Simeoni yule ambaye alikuwa amepewa ahadi na Roho Mtakatifu kwamba hatakufa kabla hajaona nani? Masihi. Nabii anasema kwamba alikuwa shakuwa mzee, lakini japokuwa alikuwa ni mtu mzee, alikuwa anaamini nini? Neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu aliangalie kwamba eti mimi niko mzee, siwezi nikaamini neno. Usipoamini neno la Mungu utapotea tu. Neno la Mungu aliangalie umri. Huyu alikuwa ni mzee na hakuangalia eti kwa sababu mimi niko kuhani, niko na bariki watoto wengi, eti kwamba kwa hiyo niishi vile ninavyotaka. Hapana. Tunasikia vizuri? Yeye aliendelea kuishi na kuamini neno hadi uzeeni. Il était un vieil homme, il croyait la parole de Dieu. Eh bien, rappelez-vous, il jouissait d'une bonne réputation. Nasikia huko eh? Alikuwa ana sifa nzuri mitaani. Tunasikia vizuri? Bila kuambia, ukiishi neno utakuwa na sifa njema popote kwenye utaenda, popote pale kwenye utaenda, na kila mtu atatamani kuwa na maisha ulio nayo kwa sababu ya kuishi neno, kutii kile ambacho neno la Mungu inasema. Simeoni huyu, Nabii anasema kwamba alikuwa akifurahi na huku watu walikuwa wanamuona ana maisha ya neno, ilimpa ile kuishi neno na kuamini neno la Mungu lilikuwa linapeleka sifa nzuri mitaani kwamba yule mzee ni mtakatifu. Il jouissait d'une bonne réputation. Eh bien, je sais que je m'adresse ce soir aux prédicateurs qui jouissent d'une bonne réputation, aux gens au caractère chrétien ici. Nasikia huko eh? Nabii anageuza sasa, kwa sababu Yesu alikuwa kuhani na kuhani leo ni nani? Si ni mhubiri. Sasa nabii anasema na mimi nataka niongelee sasa leo kwa wahudumu kwamba kwa wale ambao wanaofurahi wakiona kwamba wana maisha ambayo inaleta sifa nzuri wapi? Mitaani kwenye wanaishi. Nabii anasema aux gens au caractère chrétien ici, watu ambao wana tabia ya Ukristo. Tunasikia vizuri? Mhubiri anapaswa yeye wa kwanza awe kwanza na maisha ya Ukristo yeye mwenyewe kabla ya mtu mwingine. Tunasikia vizuri? Nabii anasema mais la meilleure réputation que vous ayez jamais eue, c'est d'être un chrétien. Unasikia huko eh? Lakini sifa nzuri inayozidi kila kitu, sifa nzuri kwa mtu ambaye anaweza kusifia ni kuwa Mkristo mzuri. Mkristo ambaye ana sifa nzuri ya nini? Ya neno. Hiyo ndio inakufanya wewe kuwa mtu mzuri mwenye sifa. Yaani kwa leo mtu aliye na sifa sio mwenye ambaye ana utajiri, sio ambaye ana pesa, sio ambaye ana nyumba nzuri na gari nzuri. Hapana. Aliye na sifa nzuri kwa leo kulingana na nabii anavyotuambia ni nani? Ni Mkristo. Mkristo ambaye ana maisha ya neno, ambaye anaamini neno kikamilifu, huyo ndiye mtu ambaye aliye na sifa njema nzuri kuliko wengine wote. Eh bien, Siméon était un grand homme, mais maintenant le Saint-Esprit était descendu et lui avait révélé, quoiqu'il fût vieux, qu'il ne mourrait pas avant de voir le Christ du Seigneur. Eh bien, c'était une révélation spirituelle par le Saint-Esprit qu'il ne mourrait pas avant d'avoir vu le Christ. Et rappelez-vous, il était vieux, mais il était, c'est, je m'imagine certains d'entre eux qui disaient, eh bien, cet homme a un tout petit peu perdu la tête, hein? Eh bien, nous attendons la venue du Christ depuis 4000 ans.
Unasikia huko? Nabii anasema lakini kwa Simeoni, ijalisha alikuwa anaendelea kuwa mzee, lakini aliendelea kuwa nani? Mkristo. Aliendelea kuamini tu neno la Mungu. Tunasikia vizuri? Ndipo Roho Mtakatifu aliposhuka na akamfunulia. Tunasikia? Roho Mtakatifu akamfunulia kumwambia kwamba hautakufa kabla ya kumuona nani? Kristo wa Bwana. Mpako mafuta wa nini? Wa Bwana. Je, havikutimia? Sasa wakati alipokuwa ana hiyo ahadi ya kusema kwamba Mungu alimwambia kwamba eti atamuona Kristo, watu wakaanza kusema kwamba ule mzee anapoteza nini? Akili. Sie tumemsubiria Kristo hapa miaka 4000. Depuis 4000 ans. Miaka 4000. Wacha na wewe. Hatuyafuata 30 minutes hapa hivi. Hatuyafanya, nabii anasema hapa tushafanya miaka 400, 4000. 4000, miaka 400. Wewe unasema eti kwamba tunasubiri Kristo. Tunasikia huko watu walimuona kama vile anachanganyikiwa, kwa sababu katika hali ya kawaida, tuachie fujo pale, acha fujo. Katika hali ya kawaida mtu akiwa mzee tunaona kama vile akisema vimoya vitu vyenye haviendi sawa, tunaona kama vile mtu mwenye anapungukiwa akili kwa sababu ya uzee. Lakini yeye alikuwa anasema kile anachokimaanisha kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameshamwambia kila kitu. Des grands hommes depuis Adam jusqu'ici ont entendu que la semence de la femme vienne écraser la tête du serpent. Nasikia huko. Nabii anasema watu wakuu kuanzia kipindi cha Adam ambao walisubiri ule uzao wa mwanamke uje kumponda kichwa cha nani? Cha nyoka. Ils ont entendu le Christ pendant 4000 ans. Walimsubiri Kristo muda wa miaka 4000. Hata kufunga macho, eh? C'est vrai, ami. Eti hiyo ni kweli marafiki zangu, vous le savez, mnaijua hilo. Mais il y a ici un vieil homme avancé en âge qui a dit, lakini hapa kuna mzee mmoja mkongwe ambaye alisema, je ne mourrai pas avant de voir le Christ, car le Saint-Esprit me l'a dit, kwamba mimi sitakufa kabla ya kumwona Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia hivyo. Une raison est très valable, n'est-ce pas? Il croyait ce qui lui avait été dit. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu ya kueleweka kabisa ya kweli, sivyo? Kwamba yeye Simeoni alikuwa akiamini kile ambacho alichoambiwa. Croyez-vous? Je, mnaamini? Le Saint-Esprit me l'a dit. Akasema kwamba Roho Mtakatifu aliniambia. Croyez-vous? Le Saint-Esprit lui avait donné la révélation. Kwamba Roho Mtakatifu alimpa ufunuo. Tu ne mourras pas, Siméon, avant de voir le Christ du Seigneur. Kwamba hautakufa kamwe, hautakufa Simeoni kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Et il a dit, na akasema amen, je crois cela. Unasikia huko eh? Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu alipokuja kumwambia, yeye hakuweka mashaka kama Zakaria. Yeye aliamini hapo hapo na kusema ndiyo, nakubali, ndivyo ilivyo. We fungua macho, nitakuchapa we. Nabii anaendelea, il s'y est accroché, na yeye akabanilia hapo au akashikilia hapo. Très bien, fema. Maintenant, nous n'avons pas la una sikia sasa nabii. Ndio naenda kuingilia sasa. Nabii anasema hivi. Maintenant, nous n'avons pas de Saint-Esprit. Tunasikia vizuri. Nabii anasema sasa hatuna Roho Mtakatifu wawili, hakukwagi wa Roho Mtakatifu wawili. Tunasikia? Il n'y en a qu'un seul. Eti kuna Roho Mtakatifu mmoja pekee. Et c'est même Saint-Esprit qui avait révélé cela à Siméon.
est dans la salle ce soir. Na yule yule Roho Mtakatifu ambaye alifunua hayo kwa Simeoni yuko jioni ya leo katika hili jengo. J'aime la parole. Eti mimi napenda neno. Unasikia huko Roho Mtakatifu, eh? Le Saint-Esprit se nourrit de la parole de Dieu. Roho Mtakatifu anakulaga nini? Neno la Mungu. Nasikia? Hapa tulisikia Yohana 6 anasema Yesu alisema kwamba yeye ndiye chakula cha uzima. Aaminie yuna uzima wa milele. Na mwenye atakula mwili wake na kunywa damu yake ana uzima wa milele, kwa sababu mwili wake ndio chakula. Sasa nabii hapa anatuambia Roho Mtakatifu anakula nini? Neno la Mungu. Sikia nabii. Le Saint-Esprit se nourrit de la parole de Dieu. Nabii anaendelea. Les chrétiens devraient toujours lire la Bible. Unasikia? Wakristo wanapaswa wawe wanasoma nini? Biblia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Wakristo wawe wanasoma Biblia? Les chrétiens devraient toujours lire la Bible, car le Saint-Esprit se nourrit dot dot. Eti Wakristo wanapaswa siku zote kusoma Biblia kwa sababu Roho Mtakatifu anakulaga au Roho Mtakatifu analishwa. Unasikia huko? Nabii anasema dot dot dot. Point point point. Trois points. Wewe unajaza pale. Sa nourriture, c'est la parole de Dieu. Nasikia huko. Chakula cha Roho Mtakatifu ni nini? Ni neno. Hawezi niambia kwamba uko na Roho Mtakatifu na unakana neno. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu hawezi kana neno kwa sababu chakula cha Roho Mtakatifu ndiye neno. Sasa utaniambiaje kwamba wewe unajipiga kifuani kwamba uko na Roho Mtakatifu na unakanyaga neno? Hapana, hauna Roho Mtakatifu. Na Branham anatuambia hakuna Roho Mtakatifu wawili. Tunasikia vizuri? Sa nourriture, c'est la parole de Dieu. L'homme ne vivra pas de pain seulement. Amen, ça y est. Mais de toutes les paroles qui sortent de la bouche de Dieu. C'est ce dont les chrétiens vivent, la parole. Nabii anasema mtu hataishi tu kwa mkate huu wa kawaida, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nabii anasema hicho ndicho Wakristo wanachokiishia. Nini? Neno, la parole. Unasikia vizuri? Mkate wa Mkristo haiko mkate wa kawaida. Mkristo halisi anaishi kwa kukula nini? Neno. Et le Saint-Esprit aime la parole. Unasikia? Na Roho Mtakatifu anapenda nini? Neno. Roho Mtakatifu anapendaga kila wakati neno. Le Saint-Esprit aime la parole. Ndio nabii anasema. Et le Saint-Esprit aime la parole. Il est ici ce soir pour recevoir la parole. Unasikia huko? Roho Mtakatifu huyo anakutuma uende wapi? Kanisani, upokee nini? Chakula. Upokee nini? Neno. Unasikia vizuri? Uende unawe kumacho. Na mimi nasema Roho Mtakatifu anapendaga nini? Neno. Hawezi niambia kwamba tuko na Roho Mtakatifu na uende kanisani kula chakula. Hapana. Kwa sababu mtu hataishi kwa chakula tu ya kawaida, bali ataishi kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha nani? Cha nabii. Kwa sababu kinywa cha Mungu ndio nabii. Tunasikia vizuri? Il est ici ce soir pour recevoir la parole. Kwamba Roho Mtakatifu iko hapa kwa ajili ya kupokea nini? Neno. Il est en vous. Unasikia? Roho Mtakatifu iko ndani yako, na kama uko na Roho Mtakatifu ndani yako wewe utapenda nini? Neno. Il est en vous. Et quand la parole sort, alors le Saint-Esprit reçoit la parole de Dieu et révèle cela. Unasikia huko? Wakati neno linapotoka hapa, kwa hiyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako anapokea hilo neno, na lile neno linakwenda linachangamana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako, linakupa mafunuo, inakuelewesha kwamba ile neno ilikuwa nataka kusema nini. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni uelewa sahihi wa neno ndani yako, kwa sababu ukishaelewa hili neno ambalo limetoka linamaanisha kitu fulani, hapo hapo ndo kwenye utashikilia imani yako, hapo ndo kutakuwa imani yako, kwa sababu imani linatokana na neno. Unasikia vizuri? Nabii alisema imani ndio Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anapokea nini? Neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ambao ndio imani, lile neno sasa likija ndani yako linakupa nguvu, linakupa mamlaka, linakupa ufunuo wa kuelewa kile ambacho neno lilitaka kusema. Nabii asema alors le Saint-Esprit reçoit la parole de Dieu et révèle cela. Siméon, c'est un vieil homme donc, il croyait. Il lui avait été révélé par le Saint-Esprit qu'il ne mourrait pas avant de voir le Christ du Seigneur. Nasikia huko. Simeoni ambaye alikuwa ashakuwa mzee. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aangalie umri, aangalie rika. Hapana. Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani ya mtu tu anakuja na anakufunulia. Na ndio maana kuna vitu Mungu atakufunulia wewe na frere mwingine hawezi funuliwa. Unasikia vizuri? Tutakuwa tuko mkanisa hivi, tuliko muibada, mmoja anafunuliwa na Mungu na mwingine. Unaona huyu Simeoni, si wote walikuwa wanaenda sinagogi, walikuwa wanaenda ukanisa, lakini yeye ndo akapata ahadi ya kufanya nini? Ya kumuona Kristo. Wengine wote wa kazi yake wasema, sie tulisubiri miaka 4000 yote batu bakukufa isha kufa, balikuja na mahubiri hapa, maisha ishe. Wewe unasema eti kwamba utamwona Kristo, acha kulala. Tunaenda na ujumbe wa 50 tu, tarehe 19 mwezi wa 8. 26. Fungua macho. Unataka nini? Hey.
Nabii anasema hapa, montre-nous le Père et cela nous suffit. Nabii anasema hapa 26 tarehe 19 mwezi wa 8 50. Récemment j'ai contemplé, j'aime les oiseaux. Sasa muda si mrefu nilikuwa nikiangalia, nami napenda wa ndege. J'ai contemplé des aigles il n'y a pas longtemps. Nami nilikuwa nikiangalia tai si muda mrefu. Alors j'étais dans une tournée de pêche. Nami nilikuwa katika hali yangu ya kuvua samaki. Une vieille mère aigle était perchée là au sommet d'une montagne. Na nikaona mama tai ambaye alikuwa amedema kwenye ukingo wa mlima kule juu ya mlima. Elle a déployé ses ailes, naye akafungua mbawa zake. Et les aiglons tournaient de pêche. Yes, samahani. Elle a déployé ses ailes et les aiglons se sont agrippés à ses ailes et elle est descendue dans la vallée. Nasikia huko. Wakati nabii alikuwa kule porini, yuko kwenye mawindo yake, anavua samaki kule. Sasa akaona juu ya mlima palikuwepo na tai, mama tai mkubwa ambaye alikuwa anatandaza mbawa zake hivi. Kisha akaona ule mtoto wa tai unakuja juu ya ile mbawa, kisha ndo akaenda mabondeni. Sasa alitoka kwenye mlima juu, ndo akaenda sasa sehemu ya tambarare hivi kwenye mabonde, akaenda na wale wanatai vile vifaranga. Vule nabii anasema hapa, les aiglons se sont agrippés à ses ailes, ndipo zile ule umatai mdogo vifaranga wa tai bukarukia kwenye zile mbawa zake za ule mama yao. Nabii anasema hapa, ndipo wakashuka wakaenda hadi kwenye mabonde. C'était leur première fois de sortir donc du vieux nid. Nabii anasema hiyo ilikuwa ni mara yao ya kwanza kutoka kwenye nini? Kwenye chicha. Tunasikia vizuri? Vile vifaranga vile ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kutoka wapi? Kwenye chicha ya tai. Nabii anasema à propos là, voyez-vous Dieu là? Nabii anasema je, kulingana na hilo eske je, unamuona Mungu hapo? Hiyo tu sehemu ambayo inapitika hapo. Nabii anauliza, alikuwa anauliza kanisa, je, hapo hiyo mnamuona Mungu? Nabii anasema oui, un pécheur, ndiyo mwenye zambi. Maintenant ceci est le genre de. Sasa hii ni aina ya. Avez-vous donc, sasa una nini? Les choses du monde, mambo ya ulimwengu. C'est comme un nid d'aigle, ni kama vile chicha ya nini au kiota, ya Kiswahili kizuri, ni kama kiota cha tai. C'est plein de brindilles, de piquants, de vomissures. Unasikia nabii? Kiota cha tai, nabii anasema jinsi kinakuaga, eh? Kiota. Nabii anasema kiota cha tai jinsi kinakuaga, kinakuaga na miiba ya kuchoma. Ndio jinsi tai anakuaga anatengeneza kiota chake au chicha. Unasikia vizuri? Kina miiba ya ile ya kuumiza, ile ya kudunga. Pia kina nini? Kina vitapishi. Tunaona mtu kisha anakuwa anatapika vile. Eh? Vile vile ndio vyenye vinakuwaga vinajenga wapi kwenye kiota cha tai. Utaangalia mara mbili pale. Sasa nabii anasema kwamba ndio kwenye kiota cha tai ndio kinakuwa kinatengenezwa vile. Sehemu ya uchafu. Alafu tena kuna vitu vya kuumiza vya kuumiza umiza vile vifaranga wakati havijakuwa na manyoa vinaumizwa umizwa, vikitaka kutoka vinaumizwa na ile miiba. Tunasikia vizuri? Ndio nabii anasema. Nabii anasema c'est hein, les aigles régurgitent et vomissent leur nourriture. Ça pue. Nabii anasema wakati mama tai anapofika pale kwenye ile kiota chake ili awapatie watoto wake chakula, sana kikulaga ukinwa. Sasa nabii anasema hivi, anapokula ile chakula yake yeye, akija pale kwa tai wale viota, anawatapikia vile ile chakula ile matapishi, sawa, ndio anakula. Lakini anasema inakuwaga inatoa harufu sana inatoa harufu. Nabii anasema les aigles régurgitent et vomissent leur nourriture, ça pue. Nabii anasema wakishatafuna ile chakula yao wanaweka, wakishameza tena, wakishafika pale kwenye kuko vifaranga vyao wanafanya nini? Wanawatapikia. Nabii anasema inakuwaga na harufu hiyo chakula, chakula yao inanuka. Nabii anasema un pécheur qui vit dans le nid du monde, dans les vomissures du monde, dans les bars, erra ça et là, ne sachant rien au sujet de quoi que ce soit d'autre en dehors de ces vieux nids du monde. Nabii anasema ni mfano wa mwenye dhambi akiwa kwenye kiota cha ulimwengu ambacho kimenuka na nini? Na dhambi. Kuna unakuta huyo mwenye dhambi anaenda wapi? Kwenye bare, kwenye nganda kwa kunywa pombe, anazurura zurura mitaani, hajui kwenye anaenda, hajui chochote isipokuwa hicho kiota cha kale kizee cha ulimwengu. Ensuite, je l'ai vu prendre ses petits et il s'était agrippé à ses ailes de la montagne. Il est descendu dans la vallée, il a déployé ses grandes ailes et les aiglons ont lâché prise. Nabii anasema na baadaye nikamwona ule mama tai anatandaza mbawa zake hivi na vile vifaranga vikaja juu yake, akatoka kule mlimani na akashuka moja kwa moja hadi bondeni, naye akasambua ama akafungua mbawa zake kubwa hivi, na vitoto vya tai akaviachilia. Ils se sont mis à courir ça et là, leurs petites pattes touchant pour la première fois la terre molle sur l'herbe. Ndipo alipowaachia vile vifaranga vya tai vikaenda dema hadi wapi? Hadi chini. Tunasikia vizuri? Sitaingilia kwenye historia sana, kwa hiyo tungesoma mambo mengi hapo. Nakata. Tunasoma hapa Les eaux de séparation tarehe 21 mwezi wa kwanza 55. 21 moja. Les eaux de séparation aya ya 9, nabii anasema hivi, fuata huku tunatamaliza. Leo nilikuwa na kaujumbe kadogo tu kuonyesha kama chakula ambacho tunachokikula ni neno la Mungu, tusikidharau. Fungua macho. Aya ya 9, nabii anasema hivi: Au tuanze hapa kunane. Nabii anasema hivi: il vous faut avoir l'antidote. Vous avez entendu le vieil adage, on guérit la morsure du chien avec le poil du chien. Nabii anasema inatakiwa pawepo na antidote au kuwe na antidote. Ninasahau hapa maana antidote, kwa sababu kuna ule usemi unaosema kwamba unaponya majeraha ya mbwa kwa kutumia nini? Nywele zake, nywele za mbwa. Eh bien, c'est vrai, c'est parce que c'est une partie du chien, kwa sababu ni sehemu ya nini? Ya mbwa. Unasikia huko? Nabii anasema mtu anapoumwa na nini? Anapong'atwa na mbwa, dawa ya kuumiza ile, ya kutoa ile maumivu pale kwenye uliumia ni kuchukua tena zile pwale, ile manyoya ya mbwa ndo unayaweka pale tena, ndo yanafaa nini? Yanaondoa yale maumivu ya kule kung'atwa kwa mbwa. Kwa sababu gani? Ile manyoya ni sehemu ya nini? Ya mbwa. Hiyo sasa ni kama vile adage, ni proverbe, ni msamiati. La même chose s'applique donc. Si le péché est venu par la mort, il faut la mort pour lutter contre le péché. Unasikia huko? Kwa hiyo kama zambi ilikuja kwa kupitia mauti, kwa hiyo kwa kupata uzima tena inatakiwa mtu afe, inabidi tena kwamba mauti yawepo, sawa? Ili il faut la mort pour lutter contre le péché. Kwa hiyo inatakiwa pawepo na mauti ili kuje kupambana na nini? Ipambane dhidi ya nini? Ya dhambi. Kwa sababu kama dhambi ilitokea ni kwa sababu ya nini? Ya mauti. Tuko tunaelewa? Na ndio maana Yesu ilibidi aje kufia wanani? Wanadamu hapa duniani. Kwa sababu wakati dhambi ilipoingia mshamba la Eden ikaleta nini? Mauti. Kwa hiyo kwa kuondoa tena ile dhambi ambayo iliingia pale mshamba la Eden, ilibidi tena mauti ingine ifanyike. Tunasikia Nabii anasema, voyez, ainsi tout, même la vie elle-même vient par la mort. Unasikia huko? Nabii anasema hata maisha ambayo tulio nayo yanakuja kwa kupitia nini? Kifo. La vie physique vient par la mort, kwamba maisha haya ya kawaida yanakuja kupitia nini? Kifo. Le saviez-vous? Je, ulikuwa unajua hivyo? Usiitike itike. Mimi hata niko napenda uwe ufungue macho. Le saviez-vous? Je, ulikuwa unajua hilo? La vie physique vient par la mort, kwamba maisha haya ya kawaida ambayo tulio nayo, huu uzima ambao tuko nao wa kawaida unakuja kupitia nini? Kifo, kupitia mauti. Sikia. Comment vient-elle? Nabii anauliza. Sasa huu uzima ambao unatokana na mauti unakujaje? Nabii anasema la première chose que nous faisons, nous voyons que la nourriture que nous mangeons est constituée de se transforme en sang. Unasikia huko? Nabii anasema kwamba maisha, huu uzima ambao tuko nao ambao tunapumua sasa hivi unatokana na nini? Na kifo. Kwa sababu gani? Chakula ambacho tunachokitumia, kile chakula kile kinaenda tengeneza nini? Damu ambayo inatupa sisi nguvu ya kufanya nini? Ya kutembea. Si ni kweli? Bila damu utatembea? Nabii anasema ile chakula ambayo tunayokula ndio inaenda kugeuka kwa mekanismu ya Mungu, inaenda geuza ile chakula inakuwa nini? Damu. Se transforme en sang. Le sang devient notre vie. Unasikia huko eh? Kwa hiyo ile chakula ambayo tuliikula ambayo baadaye kishaenda mumwili inaenda geuka damu. Sasa ile damu inageuka nini? Kuwa uzima. Tunasikia? Na ukiangalia sasa ile chakula ambayo tulikula ile, ilibidi kwanza ile chakula ikufe ili sisi tufanye nini?
Tupate uhai. Haiko kweli? Samaki haikukufa, mahindi haikukufa, hii yote sijui lengalenga, majani yote, chakula chochote kile, mbuzi, ng'ombe. Mimi sikulaki hiki, kama vile Wasabato wanasemaka, mtu usichinje kuku hivi na vile ni dhambi. Bora uwe nakula mchicha. Wewe kuipiga tu ile mchicha, uhai ulienda kuitoa, si ni kweli? Wewe kwa mfano ilikuwa naota, wewe unaenda ikata, itaota tena? Tunaiua vile. Yaani sie wote hapa duniani tunaishi kwa vitu ambavyo vinakufa. Na ndio maana Biblia anasema kwamba ili tena sie tupate kuishi inabidi tufanye nini? Tukufe. Il faut mourir premièrement pour naître en Dieu. Ainsi c'est loi. Il n'y a que la mort qui peut produire la vie, comme les grains de blé qui est tombé en terre. Unasikia huko? Il faut mourir premièrement. Inabidi ki ufe kwanza ili tena uzaliwe ndani ya nani? Ya Kristo. Pour naître en Dieu. Na ndio maana Life aliimba kwamba ici c'est la mort en soi-même. Ndio maana aliambia Nikodemo, unatakiwa uzaliwe mara ya pili, akili yako ya ujinga ya masomo yote ikufe na ufuate nini? Yesu Kristo. Nabii anasema la vie physique vient par la mort. Comment vient-elle? La première chose que nous faisons, nous voyons que la nourriture que nous mangeons est constituée de se transforme en sang. Le sang devient notre vie. Unasikia huko? Ile damu inakuwa uzima kwetu, ile ambayo inageuka kwa ile ambayo iligeuka kutoka wapi? Mchakula. Nabii anasema, il y a quelque temps, je parlais à un médecin et je dis, docteur, est-ce vrai que chaque fois que je prends un repas, ma vie se renouvelle? Unasikia huko eh? Akauliza siku moja nabii akauliza daktari mmoja wa mganga, akamuuliza bwana, je, kila wakati napokula chakula, je, maisha yangu yanaendaka yanakuwa mapya? Se renouvelle, yani inakuwa mapya upya tena, inajifanya kuwa upya tena. Je, ninapokula chakula? Sawa? Nabii anasema il a dit c'est vrai. Yule daktari akasema ndiyo, ni kweli. J'ai dit c'est parce que la nourriture que je mange se transforme en cellules de sang et les cellules de sang se renouvellent. La vie est dans le sang. Unasikia? Unaelewa? Eti ni kweli, unapokula chakula maisha yako yanabadilika, yanakuwa tena mapya kwa kulingana nini? Zile seli za nini? Ile chakula ambayo unayokula ile inapoingia mwilini mwako inaenda tengeneza nini? Seli za damu ambazo zinaleta ile damu, na ile damu, ndani ya ile damu mnakuwa mko uhai. Wakati ile chakula inapogeuka kuwa damu, sawa, ile damu ndani yake inakuwa iko na uhai, ndio inakufanya wewe ufanye nini? Ubadilike siku kwa siku, unakuwa mpya zaidi na zaidi. Sawa, yule mganga akakubali, sawa, ni kweli sawa. Cela produit une nouvelle vie. Il a dit, akasema, c'est vrai. Akasema hiyo ni kweli. J'ai dit, nikasema, eh bien, alors, qu'est-ce qui fait que quand j'avais 16 ans, je prenais la même genre de nourriture que je prends aujourd'hui? Chaque fois que je mangeais, je devenais sans cesse plus fort et plus grand. Et aujourd'hui, je prends le même genre de nourriture, je deviens sans cesse plus vieux et plus faible. Si ma vie se renouvelle, ça n'est une bonne pour la recherche scientifique, n'est-ce pas? Unasikia huko? Na akasema sasa, mimi wakati nilikuwa na miaka 16, chakula ile ile ambayo nilikuwa naikula, eh?
na ambayo ninaikula sasa hivi nishakuwa mtu mzima ni ile ile, hakujakuwa nini utofauti. Unasikia vizuri? Hakuna utofauti. Sasa akamuuliza mganga, ni kwa nini sasa mimi nishakuwa, kwa sababu hapa ilikuwa ishakuwa ni mwaka wa 50 na Branham alizaliwa 1909. 1909. Hapa ilikuwa mu 50, 1909. 10 1 4. Unaona alikuwa ashakuwa na miaka 41. Tunasikia vizuri? Hii ni 55 feet. 55. 15 4 6. Alikuwa ashakuwa na 46. Alikuwa ashakuwa na miaka 46 hapa ndugu Branham, 55. Tunasikia vizuri? 55 alikuwa ashakuwa na miaka 46. Sasa akamuuliza ule ule mganga, chakula ambacho nilikuwa nakula niko na miaka 16 hapo, tuseme kama vile maharagi, kwa sababu sehemu zingine anasema maharagi. Hapa tena akiwa mtu mzima miaka 46 anakula ile ile maharagi. Sasa anasema hivi, wakati alipokuwa na miaka 16, haya maharagi ambayo alikuwa nakula yalikuwa yanampa nguvu. Wakati yuko kijana wa miaka 16 anakuwa mtu ambaye yuko na nguvu sana nyingi, sawa. Lakini sasa kufika miaka 46, ile ile maharagi yenye alikula iko na miaka 16, akiikula hapa anaendelea kuwa faible, anakuwa mdhaifu na kuendelea kufanya nini? Kuzeeka. Kuwa mdhaifu na kuzeeka, hata kulala. Sasa nabii akauliza, inatokana na nini? Na wakati ni chakula kile kile. Unaona chakula cha kawaida tuko nasikia vizuri. Quand j'avais 16 ans, je prenais le même genre de nourriture que je prends aujourd'hui. Chaque fois que je mangeais, je devenais sans cesse plus fort et plus grand. Et aujourd'hui, je prends le même genre de nourriture, je deviens sans cesse plus vieux et plus faible. Si ma vie se renouvelle, nabii anasema, je, hivyo maisha yangu yanakuwa yanabadilika upya tena? Mbona wakati nilikuwa na miaka 16 nikila naongezeka mwili na kuwa mwenye nguvu, nakula ile ile chakula, lakini nilipofikia hii miaka 46, kile kile chakula ambacho nilikuwa nakula miaka 16, lakini kikila kinanifanya mie kuwa mdhaifu na kuzeeka. Je, wewe kama mwanasayansi inatokana na nini? Chakula ile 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 moja, sawa? Unaona utofauti wa chakula wa kawaida na chakula cha kiroho? Unasikia huko? 9, nabii anasema hivi, qu'est-ce qui fait que je, kitu gani kinachosababisha plus je consommais la vie, plus grand je devenais, plus je consommais la vie, plus fort je devenais. Zaidi napokuwa nakula na napata uzima na kuwa mtu mkubwa zaidi ninavyopata uzima na kuwa mwenye nguvu. Mais maintenant, je consomme le même genre de vie, le même genre de nourriture, et je deviens sans cesse plus faible, plus, plus, plus faible et plus vieux. Unasikia huko? Inatokana na nini? Nakuwa tu mdhaifu na mzee. Nabii anasema c'est parce que Dieu a dit, ni kwa sababu Mungu alisema, hiyo ni kweli, que mes jours seraient d'autant. Nabii anasema hiyo ni kwa sababu Mungu alisema kwamba maisha yangu au miaka yangu, siku zangu zimehesabika. C'est pourquoi quand je dépasse la tranche de 22 à 25 ans environ, chaque être humain on commence à dépérir. Nasikia huko hata kulala mtu anasikiaga kwanza.
Nabii anasema hiyo ni kwa sababu Mungu alisema kwamba katika maisha haya ya kawaida yamehesabika. Yaani kuko miaka ambayo mtu akifikia eko lazima kuwe mabadiliko. Sasa nabii anasema inapofikisha miaka 22 kwenda 25, mtu yeyote, mwanadamu yeyote anapofikisha miaka 22 kwenda juu hadi 25, nabii anasema mwili wake unaanzaka kufanya nini? Kuzoofika. La mort s'installe. Hapa kifo kinaingia. Unasikia vizuri? Unapofikisha miaka 22 kupandisha, kifo hapo tayari. Yaani muda ni muda, unaweza ukakufa tu. Oh, alikufa iko na miaka midogo, 22, 25, kama vile marehemu Jonas alikufa na miaka 25, kijana kingali mdogo. Miaka 25 ndo alikufa nayo. Tunasikia vizuri? Na Mungu apumzishe nafsi yake. Namkumbuka leo frere mzuri, alikuwa na hali nzuri sana ule frere, alinisaidia mambo mengi sana. Sasa unapofikisha hii miaka hii, Nabii anasema kifo kinaingia pale. Yaani kuanzia miaka 22 kupandisha, kifo kinaingia pale. Chaque être humain, on commence à dépérir. La mort s'installe. Peu importe le genre de vie que vous consommez, la mort est dans le corps. Nabii anasema haijalishi utakula tena chakula cha aina gani kwa ajili ya kupata uzima au cha kuendeleza uzima, kifo kimeshaingia mwili wako tayari. Unasikia nabii? Na Bwana abariki hayo machache. Tutaendelea tukipataka nafasi. Tumekata citation kwa sababu ya kuokoa muda, ishakuwa saa 11 na 14 hivi. Tunaona utofauti kati ya chakula ya kawaida na ya kiroho. Usitope hapo, tunamaliza hivi. Tuendelea siku nyingine.